Tabia nchi, huku wananchi wakihimizwa kupanda miti zaidi wakati wa msimu wa mvua. Hii ni kufuatia shughuli ya upanzi wa miti katika msitu wa Kieni, kaunti ya Kiambu, ambapo miche 30,000 ilipandwa na wadau mbalimbali wakiwemo wanajeshi, maafisa wa misitu na wanajamii. Maafisa wanasema msimu wa mvua unatoa mazingira bora na ukuaji wa miti. Aidha, shughuli hii inaunga mkono lengo la serikali la kupanda miti bilioni 15 ifikiapo mwaka wa 2032.
Is a critical water tower because this is where all our water sources are located. And this is critical because it serves such urban areas such as Limuru, Kiambu, Ruiru, Thika, Gatundu, name it. This is where their water is coming from.
I would call on all Kenyans to make sure everybody plants at least 100 trees this month, and we take advantage of these rains, and you save the ecosystem of our country and our forests.
Kama hivyo tunaweza sema ya kwamba hii ushirikiano ambao tuko nao siku ya leo utaweza kurudisha mazingira yetu mahali ilipokuwa hapo mbeleni, wakati haikuwa imeathiriwa na makazi ambayo ama kazi ambazo zilikuwa zinafanyika ambazo hazikuwa zimekubalika kisheria.
Na zaidi ya eka